Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa kweli hapa kuna mashekhe wakubwa kubwa kama mnavyoona hapa, si pahala pangu mimi hapa. Kuna Sheikh Nuruddin Kishki kwa hapa, kuna Sheikh Khalfan upande wangu kulia hapa, kuna Sheikh Rashid ambaye mnamuona katika mitandao kila siku, Sheikh Malik na wengine wote walikuwa hapa, mashallah madai. Mwenyezi Mungu ajalie daima wao katika kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Ama mimi sizungumzi sana isipokuwa kuna mmoja katika ulama mmoja mkubwa sana maarufu katika East Africa mpaka Yemen, tunafahamu na ulimwengu anamjua sana huyu Said Omar Bismet, Allah arhamu.
Allah rahma.
Alisema usia wake, alitoa usia. Hata mimi nilikuwa nataka kufanya video ile nifanye clip, sijaifanya bado, lakini sasa hivi bora nitoe hapa niseme. Akatoa usia mkubwa sana, na huu usia si wake, huu usia kutoka katika Qur'an.
Naam.
Nafahamu, na huu usia wenyewe kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huu umma, kwa nini akasema umma khujat nasi, kuntum khairi umma khujat nasi ta'muruna bil ma'ruf.
Ukhrijna. Naam.
Sasa huyu shekhe katika mashekhe wakubwa kubwa hawa walikuwa waliobobea, Mwenyezi Mungu kawapa ilmu, kawapa takwa na kawapa alichowapa. Hata siwezi kuwasema zaidi isipokuwa tunasikia. Alisema kwamba mnavyoamrishana mema kukatazana mabaya, jichukulie kwanza wewe mwenyewe hujui chochote, na wale unawaambia wale wachukue kwamba wana ilmu.
Allahu Akbar.
Hilo jambo la mwanzo. Wale unawaambia wale wachukue kwamba wana ilmu kuliko wewe. Na jambo la pili akasema jichukulie kwamba wewe huna amali yote, wale unawaambia wana amali kubwa kuliko wewe, na wale unawaambia ni bora kuliko wewe.
Allahu Akbar.
Basi hapo maneno yako yatawaathiri watu katika kufanya dawa.
Shukran.
Haya maneno akasema Said Omar Bismet, Allah arhamu, huyu katika ulama mkubwa sana kuaminika, na shekhe huyu ana mikasa, visa vyake vingi sana siwezi kusema, isipokuwa mara moja alikuwa anasafiri kwenye ndege katika 5 hours ndege. Basi yeye namna alivyokaa kwenye ndege kakaa hivi hivi, hakugeuka huku wala kwenda chooni, yuko katika nyiradi zake akifanya zile.
Subhanallah.
Basi kuna mzungu mmoja alikuwa anamtazama, unafahamu, anamtazama zile, mbona mtu hana movement, ndege nzima ina movement isipokuwa yeye peke yake kakaa hivi, na huwa nini mtu? Akauliza watu, huyu mtu nani? Akaambia huyu mtu shekhe ndio Waislamu na kwa namna hivi. Basi akatoa shahada ndani ya ndege mle mle, akasema hawezi kuwa.
Allah.
Ikiwa huyu mtu kanyamaza kimya, it means huyu mtu yuko yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajui radi yule mzungu, lakini anasema huyu mtu yuko baina yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hataki, hayupo duniani.
Kitu connected yani.
Basi akatoa shahada ndani ya ndege. Na kisa cha pili kimetokezea, kuna mtu aliona picha Said Omar Bismet katika ukuta, kisha kufa Said Omar Bismet, kisha kufa wakati huo. Kaona picha yule mtu alikuwa si Muislamu, akasema huyu mtu huyu anafuata dini gani? Anauliza wote kufanya hapa. Akaambia huyu mtu alikuwa skola Muislamu huyu. Akaambia mimi nitakuwa Muislamu sasa hivi.
Allahu Akbar.
Nifanye nini?
Allahu Akbar.
Kaona sura yake tu basi.
Picha tu.
Picha tu, na picha zake black and white, mpaka sasa hivi hakuna picha yake rangi. Na picha yake ukiiona mpaka sasa hivi uso wake unang'ara. Unafahamu? Akatoa shahada yule mtu kaona picha Said Omar Bismet. Na katika huyu shekhe alikuwa mmoja katika makarama, alikuwa kwa sababu yake Abubakar Bismet alikuwa alim mkubwa sana huyo. Wanasema kwamba hajatokezea alim huyo.
Zanzibar.
Hawa wamezaliwa wote, huyu Abubakar kazaliwa Komoro na mwanae kazaliwa, lakini wao Yemen.
Yemen.
Unafahamu? Masharifu wa Yemen hawa kubwa, Sheikh Kishki anawajua hawa. Unafahamu? Alipokuwa mdogo huyu Said bin Omar, baba yake maana alim, na yeye mwenyewe alim, na babu yao alikuwa alim vile vile. Sasa huyu Said Omar Bismet, na kwa hadithi mimi, alikuwa akisoma usiku. Nafahamu? Baba yake alikuwa sasa basi usome. Nafahamu? Zamani hamna taa hizi. Na taa vibatari mshumaa, akamzimia mshumaa.
Batari.
Ndio.
Baada ya muda anaona katika chumba chake mnatoka light, nuru.
Subhanallah.
Kwenda kumuona, anaona nuru kutoka katika kidole, anasoma.
Allahu Akbar.
Fahamu?
Takbir. Allahu Akbar.
Anaona nuru inatoka katika kidole, anasoma. Akaona huyu mtoto si wangu.
Sio kawaida.
Mtoto si wangu. Akamwacha. Huyu alikuwa Said Omar Bismet na alikuwa na mambo chungu zima. Kwa hivyo nahusia nafsi yangu na wenzangu katika kitu tuwahisi wenzetu kwamba wao ni bora, wana elimu kuliko wao, na haya maneno yataathir. Na Sheikh Kishki hapa anajua zaidi na kweli maneno haya. Na huyu shekhe katika kisa chake cha mwisho nakuelezeni kwamba mara moja alipata mwanafunzi kutoka Lamu katika masharifu, kaambiwa nenda Zanzibar kasome, na Said Omar Bismet akiitwa Mwenye Baba maarufu huyu kwa Kenya, hai mpaka sasa hivi. Mwenyewe anaeleza history Mwenye Baba. Anasema mimi kwenda Zanzibar na miaka 18 kwenda kusoma kwa Said Omar Bismet. Kwenda kwa Said Omar Bismet akampa kitabu.
Akamwambia nenda kwa Sheikh Suleiman Alawi, huyu alikuwa katika ali mwingine, nenda atakusomesha. Sasa huyu baba akasema mimi mbona niko kwa Said Omar Bismeti, nishakuja kwa Sheikh Nur. Sheikh Nur ananiambia la, nenda kwa Sheikh Khalfan. Fahamu? Akasema kuna Sheikh Khalfan mwingine chuma kikubwa hicho, maana huyu ndo wa kutajika, sio? Sasa yeye akachukua kitabu akaenda kwa Sheikh Suleiman. Fika Sheikh Suleiman ananiambia Sheikh Omar Bismeti ananiambia nje kusoma kwako. Sasa sikiliza hizo jawabu anamjibu Sheikh Suleiman Alawi, wallahu arhamu. Na yeye alikuwa alimu mkubwa sana huyo. Akamwambia mimi nikusomeshe wewe au wewe unisomeshe mimi?
Allahu akbar.
Wewe unatoka katika ukoo mkubwa, baba zako maulama, na kweli baba zako masharifu, wewe nisomeshe mimi. Basi akaweka kichwa chini, kichwa chini akaweka mwenyewe. Mwenyewe anasema mwenye baba, nimesikia mimi video yake, akasema nikasema hawa watu hawa, maana kichwa kinamzunguka yule alimu mkubwa na kaleta kwa huyu, na huyu ananiambia la, wewe nisomeshe mimi. Akasema pale pale, nikasema hawa watu mutawadha, hawa watu wamebobea, unafahamu. Akazungumza akasema ile elimu aliyoipata pale kwenda kupeleka huku kurudisha huku, it is enough. Kafahamu hawa watu namna gani, maana kila mmoja anampa mwenzake, sio? Ilikuwa namna hiyo. Wallahi.